Na mtu mzima aliyopindukia umri mnajua akishikwa na haja tofauti na sisi vijana. Kufika pale kuna mtoto yuko chooni na mimi namuona shekhe anahangaika miguu anafanya hivi, nikaenda kumgongea yule mtoto kumtoa. Wallahi Sheikh Nurdin akanibadilikia kwa mara ya kwanza, kanigeukia akaniambia, wallahi ukimtoa mtoto chooni si nyingine nitajikojolea hapa hapa, wache amalize haja zake. Innama bu'ithtu liutammima. Nikapata elimu ya pili, tabia njema. Shekhe anamstahi mpaka mtoto mdogo, ni bora yeye aathirike, lakini asivunje heshima ya mtoto mdogo. Tunao watu hao, sisi nini tunaiga kwao? Tubadilikeni tulivyo. Ikiwa mtu umeenea, kuna mtu anajienea lazima, bali insanu ala nafsihi basira. Mtu mwenye elimu anajijua kama na elimu, na jahili anajijua kama mimi jahili, au kiwango changu kwa huu sifiki. Sasa baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ametupa maarifa ya kielimu na kila kitu, sasa tujitazame wewe mwenyewe, tabia zangu mimi zikoje sasa na jamii? Wama alaina illa albalaghu mubin. Sheikh ameshukuru sana.
Naam, kama inavyofahamika leo ni Ijumaa, kuna watu wamekaa msikitini toka saa 6 na wengine kuupata msikiti mwao toka saa 5. Inshallah kwa mwaka huu shughuli yetu tuseme asante, jazakumullahu khair. Isipokuwa nitaomba kama kawaida watu wote tukae hapa nje, kwa watu wachache sana kama 10, 15 wale watu wazima waliokaa mstari wa mbele tu, hawa waendelee kubaki hapa inshallah. Tuliobaki tunyanyuke tukae, lakini na shekhe amekaa kwenye kiti naye abaki.
Alhamdulillah. Ali hapana, hii ina target za like. Ahsan. Vijana twendeni nje. Au kuna Sheikh Abbas, Sheikh Uthman bado. Ala, mashallah. Njoo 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 njoo. Haya sasa, kazi ya kufunga. Unajua? Ah, msibahatishe. Saving highlight no. Kuna ngoja kwanza usije ukaikata alafu ikawa haitabaki.
Pigia simu Faisal. Unayo namba yake?